Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdan wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipengele chetu cha pili kwenye kipindi chetu Ndoa Zetu Ndio Pepo Zetu. Kwa hiyo tunaendelea ambapo tumeachia. Nafikiri wengi sana mmekipenda kipindi na mmekifuatilia sana, mashallah tabarakallah. Kwa sasa tunaendelea ili tujue vipi ndoa yetu inaweza kuwa ni pepo yetu. Nafikiri nimeeleza mengi katika kipindi kinakuisha kuhusu kumtii mume, taatu zauji, ambao ndio inatupa tabu sana katika ndoa. Lakini leo nataka nibobee katika mambo ambayo watu wanaona ni mazito, lakini ni mambo mazuri sana tena yenye ujira mkubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mazuri sana ambayo ni samahani na asante katika ndoa. Baada ya kuzungumzia samahani na asante katika ndoa, tutafika tunazungumzia na uaminifu. Kwa hiyo tunaanza na samahani. Samahani imekuwa ni jambo lizito sana kwa kina mama, haswa kuambia waume zao. Lakini mnasahau jambo moja. Samahani inatatua matatizo. Samahani inaongeza huba kwa mme. Samahani inaleta kumuonesha mme kama unamuheshimu. Samahani inazaa kitu kizuri katika nafsi ya mume wako. Kuomba samahani ni ujira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ule mtu mwenye kujizalilisha lakini aitafute kheri. Kwa hiyo we kumwomba mume wako samahani sio udhalili, bali ni thawabu, ni kheri, ni kunawirisha ndoa, kuiongeza mapenzi, kuiongeza huba mubashara baina ya wanandoa wawili. Mwanamke mwenye kuomba samahani amefadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokosea, aidha hata ukikosea, kama wewe ni mcha Mungu ni bora uiombe samahani, maana ndoa yako ndiye pepo yako. Unapomtaka radhi mme wako akifurahi, na Mwenyezi Mungu anakufurahia. Samahani usitili kibri, samahani inatatua matatizo. Na kinyume chake kwa wale wasioomba samahani ndio ambao wanapata mgogoro mkubwa sana katika ndoa. Vurugu haziishi, misunderstanding ambazo haziishi katika ndoa. Lakini samahani ni kitu ambacho kinakuja kumaliza kabisa ule mgogoro, kinakuja kumaliza yale matatizo, kinakuja kumaliza ule ugomvi. Kwa kweli samahani ni jambo lizuri sana. Maswahabiati, waja wema waliopita, wanawake wacha Mungu, walikuwa hawawezi kufumba macho usiku wakijua kwamba wamewakosea waume zao. Lazima wawatake radhi kwa wale waliokosea. Tunasoma visa vya wanawake waliopita waliyejua kwamba ndoa ni pepo, wakaitafuta pepo kupitia waume zao. Mwanamke mme wake amemkosea, ila wallahi hawezi akalala kafumba macho. Atamzunguka kitandani hata mara tatu, anakizunguka kitanda, anamshika miguu, mme wangu nipe radhi ili Mwenyezi Mungu aniridhie. Wanawake wa leo tuko wapi katika kuomba msamaha? Tuko wapi katika kutaka radhi kwa kile tulichokosea? Sisi wenyewe tunataka tujifanye kwamba sisi ni marijali. Sisi tunataka kuchukua daraja wanaume. Haiwezekani hilo kina mama. Ikiwa unataka ucha Mungu, itafute pepo Mwenyezi Mungu, basi kubali kuwa chini kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotukuza wanaume kutuzidi. Hapo utaenda sambamba na ndoa yako itakuwa imara na itapendeza zaidi. Pia na kaka zetu pia nawahusia kuhusu hilo. Ikiwa na wewe umemkosea mke wako, kumtaka radhi ni jambo lizuri sana, linafanya ndoa yenu izidi kudumu na kupendeza, na ule ugomvi unakuwa umepisha njia. Kwa hiyo shetani kila siku analeta kiburi kwa mwanadamu, anaona kwamba nikiomba samahani nitakuwa nimejizalilisha, nikiomba samahani nitakuwa nimefeli. La, huyo ni shetani. Innal shaitani lil insani aduwwil mubin. Hakika shetani ni adui aliye dhahiri kwa binadamu. Lazima atatafuta njia yote ili wewe ufeli. Kwa hiyo ikiwa wewe utajua kwamba ndoa yako ndiye pepo yako, basi hili jambo lichukulie kawaida na utaona matunda yake. Nikisema unaweza kuona labda uelewi, lakini utakapotia kwenye vitendo utaona ubora wa kusema samahani katika ndoa.
Jambo la pili tulisema asante. Wanawake wengi tumekuwa na tabia kutokushukuru. Subhanallah, subhanallah. Na kwa nini tusishukuru? Maana Mwenyezi Mungu amempa riziki mume wako. Kile ambacho alichokimpa lazima tu wenye kushukuru. Kiwe kidogo, kiwe kikubwa. Na Mwenyezi Mungu anapenda ule anayeshukuru. Anasema Mwenyezi Mungu atakayeshukuru nitamzidishia. Lakini sisi tuko watu kukebei na kudharau. Mume wako amekosa kitenge, ameleta kanga, unaidharau, unamuonesha kabisa mimi siwezi kuvaa nguo kama hizi. Wewe basi si mcha Mungu, hauijui dini. Laiti ukijua dini kama ni mapenzi makubwa hata kukuletea kile kidogo, wallahi utafurahi na useme shukrani. Pia ukileta katika imani ya dini utasema Allah ndicho alichokiniruzuku hichi, na utamshukuru Mwenyezi Mungu, maana inna Allaha yaruzuku man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasina kuwa na hesabu. Kwa hiyo tusidharau kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kukipata. Kusema asante inaboresha. Kusema asante inaleta huba. Kusema asante unamuonesha mume wako umefurahi, kesho atatafuta la ziada kukupa, sababu anaona ile tabasamu na furaha. Sio mtu amechoka, huenda ujue amekopa, huenda amefanyaje huko kazini, atafute kile kidogo ambacho atakuletea. Mapokezi yanakuwa hayafai kabisa. Mapokezi ya lile jambo ambalo amekuletea kama mke hayafai, unamnunia, unamuonesha kama ameleta kitu gani. Subhanallah. Tubadilike, maana hizi ndoa tunazozitilia dharau, tukumbuke kama ndizo pepo zetu. Hatutoingia peponi ikiwa tutakuwa na mushkilati katika ndoa zetu. Kwa hiyo kusema asante ni jambo lizuri. Kwanza inaonekana mbele ya Allah umeshukuru kwa kile ambacho umekipata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuzidishia kwa kile ambacho umekipata. Kwa hiyo kusema samahani na asante ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafunza sana umma, na Mtume ameyapenda sana. Mwenyewe binafsi alikuwa na tabia kama hizo za kusema samahani na asante. Kwa hiyo hizo ni mambo ambayo yanaboresha ndoa, yanafurahisha, yanaleta ndoa kuwa imara kabisa. Aidha, tukienda kwenye jambo lingine ndugu zangu, ni katika kuboresha ndoa zetu ni uaminifu. Uaminifu imekuwa ni kitu kidogo sana katika ndoa, na hichi kinafanya ndoa, wanandoa wengi wanafeli sana. Na kwa nini tusiaminiane katika ndoa? Na uaminifu wewe mwenyewe ndio unauleta katika ndoa yako. Kumuonesha mume wako unamwamini ni kule kutokutia password kwenye simu yako, kodi ya nini sasa? Una mume wako ndani. Hii password unayoitia kuna nini mle mpaka mume wako asione? Aidha ni mume wako na yeye unatia password mke wako asione. Kwa nini? Kaka yangu, kwa nini utie password? Unajua vitu tu vidogo vinaweza vikajikuta vimebomoa ndoa kabisa, imekwisha, sababu na uaminifu unakufa. Sioni mtu uko na mume wako umpendaye, simu yake huwezi kuishika. Na kwa nini usishiki? Maana yake hapo kuna mushkila kati ya simu hiyo. Aidha ni simu ya mke wako, kwa nini usishiki? Kuna mushkila. Kwa hiyo wanandoa ni lazima wapeane uaminifu, na uaminifu wa kwanza kabisa ni katika hizi hizi simu zetu. Kujua gisi tutazishika simu zetu, kujua gisi mmoja na mwingine wataaminiana kupitia hizo simu. Simu ya mwenzako kiita, pokea, mwambie mume wangu anasali ama kadhaa. Simu ya mke kiita, mume akue huru wa kupokea. Pasiwi mushkilati baina hizi simu. Jambo lingine mwanamke ni kujiamini. Mume ameenda kazini, amerudi amechelewa, amini tu nafsi ijue labda amepata tatizo, labda amepata tatizo gani, acha nimuulize. Usichukulie tu kwamba amekuwa mambo mabaya, hapana. Unaweza kujikuta umetumia zana, kumbe maskini alikuwa katika khairi, katika kutafutia, katika kufanya mambo mazuri kwa ajili yako. Lakini sababu we hujui, unajikuta uko na haribu. Uko na haribu na unaua uaminifu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa tunawaamini waume zetu kwa hali zote, kwa njia zote. Haipendezi mwanamke kuwa unamzania zania mume wako, aidha ni mume kumzania zania mke wako. Uaminifu ni jambo ambalo ni miongoni mwa misingi yenye kujenga ndoa na kuimarisha ndoa. Tuaminiane, tupendane, tuhurumiane. Kwa hiyo wanandoa, na wahusia nikijihusia ya kwamba tusimame imara katika ndoa zetu hizi ili tufike kwenye malengo mazuri, tufike kwenye mambo mazuri ambayo yatatujalia sisi kuipata pepo.
Kwa hiyo nne, niliwaambia ndoa ni mlango mpana sana. Hatuwezi kumaliza kwa sasa, bali tutakuwa tunatia vipengele na vipengele. Ndoa zetu ndiyo pepo yetu. Tutakapofanya kipengele kingine, tutazungumzia mapokezi. Mke ampokee vipi mumewe? Mmoja wema waliopita maswahabiati waliwapokea vipi waume zao wanapotoka kazini? Mme amekuja amechoka, unafanya nini kama mwanamke wa Kiislamu? Unampokeaje? Maongezi yako kwake yanakuaje? Mazingira yako yanakuaje? Hicho kitakuwa ni kipindi cha kufuatia. Basi naomba mkono kwa mkono hadi peponi, tukifuatilia hivi vipindi vyetu ambavyo vitakuja kutusaidia katika kuimarisha ndoa zetu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.